Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, tutapata simulizi ya Bibi Chanjo, mkunga anayesimamia chanjo kwa watoto nchini Nigeria kupitia ufadhili wa UNICEF. Pia tutakutana na Maissata Cisse almaarufu Mama Africa. Huyu ni dereva pekee mwanamke wa malori ya safari ndefu katika ukanda wa Afrika Magharibi. Na leo katika mashinani tutasikia kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa WHO. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 8 mwezi Julai mwaka 2021. Karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika kote duniani. Na katika Twitter tunapatikana kwa jina hilo hilo Habari za UN, na pia unaweza kupakua app ya UNNews kwenye Google Play au Apple Store na kutupata kiganjani. Mimi ni Arnold Kayanda. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF nchini Nigeria, kwa kutambua umuhimu wa kutoa chanjo kwa watoto wachanga ili kuweza kuwapatia kinga ya maradhi mbalimbali, wametoa ufadhili wa majokofu yanayotumia umeme wa jua katika jimbo la Imo ili kuwawezesha wauguzi kutoa huduma ya chanjo kwa watoto wachanga ambao wengi wao walikuwa wakikosa huduma hiyo kwa muda stahiki kutokana na changamoto za miundombinu. Tuungane na Lea Mushi kwa taarifa zaidi.
Asubuhi kumekucha, jogoo anawika. Margaret Wakwe au unaweza kumuita Bibi Chanjo. Kwa taaluma ni muuguzi, lakini pia ni afisa anayesimamia wauguzi na ugawaji chanjo katika jamii zilizopo ndani ya wilaya ya Ahiazu Mbaise, jimbo la Imo nchini Nigeria. Video ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF inamuonyesha akianza siku yake kwa sala na kisha kufanya shughuli za nyumbani, alafu huyo anajiandaa na kupanda pikipiki yake tayari kwenda kwenye kituo chake cha kazi. Kazi yake kubwa ni kuhakikisha watoto wachanga wa wilaya yake wanapatiwa chanjo. Kwa kuwa yeye ndio mkuu wa kitengo chake, afikapo kazini hujadiliana na wafanyakazi wenzake na kisha kuamua kituo cha afya watakachoenda kukitembelea ambacho siku hiyo kina shughuli ya kutoa chanjo kwa watoto. Lakini kabla ya kwenda huko, huhakikisha kuna idadi inayohitajika ya chanjo kwa vituo vingine ndani ya wilaya yake. Afikapo katika kituo alichochagua kutembelea kwa siku husika, hupitia makabrasha na kujiridhisha shughuli zote zinafanyika kwa mujibu wa taratibu za ukunga na kuhakikisha wamama waliowaleta watoto wao hawana wasiwasi wowote kwa watoto wao kupatiwa chanjo, pamoja na kuzingatia sheria za kujikinga na janga la korona au COVID-19, ikiwemo uvaaji wa barakoa na kukaa mbali kwa futi 6 kila mmoja. Pamoja na kuipenda kazi yake na kuhudumia watoto wachanga nchini Nigeria kwa moyo mkunjufu, lakini Margaret anasema kazi hii ina changamoto zake.
No, our most difficult challenges,
Changamoto yetu kubwa ni namna ya kuzunguka. Hatuna magari. Tuliwahi kuwa na gari, lakini kipindi cha mlipuko wa homa ya mafua waliondoka na gari letu la kubebea wagonjwa. Na tangu hapo tumekuwa tukitumia usafiri wa umma. Saa nyingine tunakodi gari, lakini muda mwingine tunatembea kwa miguu.
we hire, at times we trek.
Changamoto nyingine ni uwezo wa kuendesha kitengo chao. Hawana fedha za kujiendesha kama kitengo cha kutoa chanjo. Kwa hiyo hata vituo vya afya pia vinapata ugumu wa kuja wilayani kuchukua chanjo zao kwa sababu ya kukosa usafiri. UNICEF inaona hili na kulipatia suluhu.
And I thank God
Namshukuru Mungu, nashukuru UNICEF pamoja na vitengo vingine vya afya vya serikali. Hivi karibuni walitupatia majokofu yanayotumia umeme wa jua kwenye vituo vyetu vingi vya afya. Kwa hiyo sasa vituo vya afya vinakusanya chanjo zao na kuzihifadhi kwenye majokofu yao yanayotumia umeme wa jua, na hii inafanya zoezi lao la kutoa chanjo kwa wateja wao kuwa rahisi kwa siku au kila wiki kutokana na uhitaji.
on daily or weekly basis, as the case may be.
Sasa watoto wachanga katika jimbo la Imo wana uhakika wa kupatiwa chanjo na Margaret anafurahia kutoa huduma kwa wakati na kwa ubora.
Tukisalia Afrika Magharibi, kutana na Maissata Cisse almaarufu Mama Afrika. Huyu ni dereva pekee wa kike wa malori ya safari ndefu katika ukanda wa Afrika Magharibi, akiendesha lori ya mizigo katika nchi za Benin, Burkina Faso, Guinea, Cote d'Ivoire na nyingine jirani, akisema kuwa uboreshaji wa miundombinu ya barabara na taratibu za forodha katika ukanda huo vimekuwa jawabu mujarabu kwa kazi yake hiyo anayoifanya kwa miaka 30 sasa. Tuungane na Moses Mgase kwa taarifa kamili.
Je me nomme Mama Africa, je suis routière.
Naitwa Maissata Cisse au Mama Africa.
Ndiyo inavyoanza video ya Benki ya Dunia ambapo mwanamke huyo dereva wa malori anasema anaamini ni yeye pekee katika ukanda wa Afrika Magharibi aendeshaye malori ya mizigo ya masafa marefu. Akiwa amevalia kitenge, anaendesha lori kwa umakini mkubwa.
Partout où je me trouve en Afrique.
Anasema anajivunia kuwa Mwafrika na kila mkazi wa Afrika ni familia yake. Alipoulizwa kuhusu ubora wa barabara na changamoto katika kazi yake, amesema,
Quand moi j'ai commencé
Wakati naanza kazi, barabara zilikuwa mbaya. Tulitumia wiki nzima kusafiri kutoka Lome Togo hadi Ouagadougou Burkina Faso. Kulikuwa na vituo vingi vya ushuru, lakini barabara ni nzuri na ni jambo zuri kweli.
vraiment c'est bien.
ili kulinda ubora wa barabara hizo, Jumuiya ya Kiuchumi na Kifedha ya Afrika Magharibi WEAM ilianzisha vituo vya kupima uzito wa malori.
Donc c'est obligé tout le
Kila dereva wa lori anapaswa kupima uzito wa lori lake. Ni vizuri kupima ili kutambua uzito unaotakiwa na hivyo kutunza barabara. Kubeba mizigo kupita kiasi si vizuri kwa barabara.
pas bon pour la route.
Kuna wakati lori lake linapata matatizo, Maissata anaingia chini ya lori na kutengeneza, na ndoto yake ni siku moja anunue lori jipya angalau mawili. Lakini jambo lingine ni
Pour que les femmes soient à l'aise,
Ili wanawake waweze kufanya kazi hii vizuri, tunahitaji maeneo ya faragha waweze kujisafi. Hili ni muhimu. Kama kutakuwepo na usalama, basi wanawake wengi watajiunga na kazi hii.
vraiment on a besoin. Il y a des efforts à faire. Maman Africa. Je suis africaine, je suis fière d'être africaine. Nous les Africains, on doit faire l'union. On doit être ensemble, sentir que tu es chez toi quand tu vas partout.
Na punde katika mashinani tutasikia kuhusu wito wa WHO katika vita dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona. Usibanduke.
Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
But I wish you all luck and all the best. Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia katika televisheni wa shirika. Tafadhali tembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa ajili ya taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya uratibu wa misaada ya kibinadamu OCHA imeonyesha wasiwasi wake kuwa ifikapo tarehe 10 mwezi huu wa Julai, kushindwa kuongeza idhini iliyowekwa na Baraza la Usalama la UN ya kuvusha misaada ya kibinadamu Syria kutaongeza viwango vya mateso kwa raia ambavyo havijaonekana katika kipindi cha miaka 10 ya mgogoro nchini humo. Taarifa ya John Kibego inaeleza zaidi.
Video iliyotolewa na ofisi ya Umoja wa Mataifa ya uratibu wa misaada ya dharura OCHA inaanza kwa kuonesha magari makubwa ya mzigo yakiwa yamesheheni mzigo kutoka kituo cha usafirishaji cha Umoja wa Mataifa nchini Uturuki. Mamilioni ya Wasiria wanategemea misaada ya UN inayotolewa chini ya idhini kutoka kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa la pande zote za mipaka kuruhusu misaada hiyo kuvushwa. Mark Katz, naibu mratibu wa masuala ya kibinadamu wa kikanda wa upande wa mgogoro wa Syria katika Umoja wa Mataifa, anasema
Failure to renew the Security Council resolution for this cross-border operation. There are 3.4 million people just on the other side of the border here that we're providing with food, medicines, tents and blankets and other urgently needed relief material.
kuna watu milioni 3.4 upande wa pili wa mpaka hapa ambao tunawapa chakula, dawa, mahema, blanketi na vifaa vingine vya msaada vinavyohitajika haraka.
Failure to renew the Security Council resolution for this cross-border operation will deprive millions of people who are trapped in a war zone of the aid that they need for their survival.
Kushindwa kuendeleza azimio la Baraza la Usalama kwa shughuli hii ya kuvuka mpaka itawanyima mamilioni ya watu ambao wamenaswa katika eneo la vita msaada ambao wanahitaji kwa maisha yao. Muongo mmoja wa vita na kuanguka kwa uchumi kumewawacha zaidi ya watu milioni 13 nchini Syria wakihitaji msaada wa kibinadamu. Baadhi ya mahitaji muhimu zaidi yako kaskazini magharibi mwa nchi ambapo watu milioni 4.2 hasa wanawake na watoto wamenaswa katika eneo la vita karibu na mpaka wa Syria na Uturuki. Katika kambi ya Kansafra, Idlib nchini Syria, kuna kituo cha afya ambacho angalau kimesalia kikisaidia watu. Mustafa Ralhal ni daktari hapa, anasema
المعبر إذا سكر
Ikiwa mpaka utafungwa, itamaanisha kuzuia baraka kubwa. Wakati tu utakapofungwa, tutapoteza baraka ya huduma ya afya, dawa, vifaa ambavyo vinatufikia na wafanyakazi wa matibabu. Hii inamaanisha kuwa tutakuwa katika uhakika wa kufa. Operesheni ya kibinadamu ya Umoja wa Mataifa nchini Syria hivi sasa ni kubwa kuliko operesheni nyingine yoyote ulimwenguni. Kwa upande wa kaskazini magharibi, eneo nje ya udhibiti wa serikali ya Syria, UN inapeleka mpakani kutoka Uturuki malori 1000 kila mwezi yakiwa na chakula, vifaa vya matibabu, chanjo ya COVID-19 na msaada mwingine wa kuokoa maisha.
Na sasa katika mashinani tuungane na mkurugenzi mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la afya duniani WHO, Dr. Tedros Ghebreyesus.
The world is at perilous point in this pandemic.
Dunia iko katika hatua muhimu katika janga hili.
We have just passed the tragic milestone of 4 million recorded COVID-19 deaths, which likely underestimates the overall toll.
Tumefikia hatua ya kusikitisha ya vifo milioni 4 vilivyoripotiwa ambavyo huenda ni chini ya idadi ya jumla.
Some countries with high vaccination coverage are now planning to roll out booster shots in the coming months and are dropping public health as though the pandemic is already over.
Baadhi ya nchi zilizokwisha toa chanjo sasa zinapanga kutoa chanjo ya kuongeza kinga katika miezi ijayo na zinalegeza hatua za afya ya jamii na kulegea kama vile janga limekwisha. Hata hivyo, uwepo wa mnyumbuliko wa haraka wa virusi na kukosekana kwa usawa katika chanjo kunakotisha, nchi nyingi katika kila kona ya dunia zinashuhudia ongezeko la visa vya korona na wagonjwa kulazwa hospitalini.
However, compounded by fast-moving variants and shocking inequity in vaccination, far too many countries in every region of the world are seeing sharp spikes in cases and hospitalization.
Hii inasababisha upungufu uliokithiri wa oksijeni, matibabu na kusababisha vifo katika baadhi ya maeneo Afrika, Asia na Amerika ya Kusini.
This is leading to an acute shortage of oxygen, treatments, and driving a wave of death in parts of Africa, Asia, and Latin America.
Ni Dr. Tedros Ghebreyesus huyo wa WHO akizungumza kuhusu ugonjwa wa corona. Basi kufikia hapo upande wangu sina la ziada hadi kesho, lakini kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw na vile vile subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN. Hali kadhalika katika Twitter rambaza HabarizaUN, na pia kiganjani tunapatikana kupitia app ya UNNews ambayo unaipakua katika Apple Store au Google Play. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda anasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.